Bana, Tanzania ndo nchi pekee ambayo chupa la chai likivunjika linageuzwa chupa la chumvi. Obvious, hayo ni maisha yetu ya kawaida sana. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Exclusive kabisa, tuko na my brother MC wa taifa, MC Gara B Gara what? Yeye ndo anajiita hivyo. So tena kupiga naye story mbili tatu na nini, kuna vitu vingi sana ambavyo tunavifahamu. By the way, this is 2024. Kwa hatujamsikia Gara B yeye 2024 ana nini, ametuandalia nini? Tutajua vitu vingi. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna logo tuna shine, SSB the graphics. Bana, hii ni Manara TV. Brother, vipi?
Fresh, inakuwaje bro?
Shwari.
Mungu anasaidia.
Hivi nilivyosema, yeah, same to you bro.
Happy New Year. Happy New Year. Yeah, thank you.
Hivi nilivyosema MC Gara B Gara what nilipatia?
Mapatia gotta be, gotta what?
Maana yake ni
Gotta be manake ndo jina langu sasa, gotta be. Lakini ile gotta what? It's like gotta be, hiyo B inaweza kawa ukaimalizia mwenyewe unaimaliziaje? Unasema gotta be kubwa. Au inaweza kawa got a beautiful day. Inaweza kawa got a baby girl. Inaweza kawa got a better time. Inaweza kawa gotta be kubwa man. All the positive vibes za B tunaishi nazo.
kwa hiyo jinsi ambavyo nataka kuitumia mimi ndivyo inakuwa hivyo hivyo.
Of course, yes, yeah.
Let's talk about 2024. Ni mwaka aina gani kwako? Tuna siku kama mbili hivi, tatu, tano sio?
Yeah, of course, yeah. 24 ni mpya kabisa na tunamshukuru Mungu tumejaliwa uhai, tumejaliwa afya njema pia. Jambo la kumshukuru Mungu, na kikubwa mimi nachoona ni kwamba namba zimebadilika, si ndio eh? Lakini harakati zinaendelea zile zile. Ni vile tu watu umeweka malengo gani kwenye unapokwenda kumaliza mwaka ama akifikia time fulani. Kwa hiyo mimi nina harakati zangu ambazo zipo, na kwa mwaka huu kuna mengi ambayo nimejiwekea kama target. Sawa, bahati mbaya nzuri mimi najiwekea kwenye umri wangu. Sawa, kwenye ile siangaliagi mwaka, naangaliaga kwamba birthday yangu niwe nimeachieve kitu. Kwa achievement naziangalia pale kwenye birthday.
Itakuwa tarehe ngapi?
Itakapo tarehe 6 Septemba. Yeah. Bado sana. Kwa hiyo bado kuna harakati hapo za kufanya hapo katikati. Kwa hiyo kuna mchakato mingi sana kiukweli ambayo kwa sasa hivi nikisema nianze kuexpose na kwa sio kweli, acha nibaki nayo niendelee kupambana nayo afu nitakuja kuevaluate baadaye.
Sawa, 2024 kuna watu washaanza kuchukia huu mwaka. Yaani umeanza ndo kwanza tuna siku 5.
Mbona mapema sana?
Kuna baadhi ya watu wanakuambia bora uishe tu. Mambo wanayopitia ni labda ni magumu kwa upande wao. Kwa kweli mwaka 2024 umeanzaje? Vitu ambavyo ulikuwa unataka kuachieve hata kwa 20% sasa hivi ushaanza kuviona?
Sasa kwanza kwa yule ambaye ameshakata tamaa, mimi nimwambie tu kwamba anafeli kwa sababu mwaka bado mbichi sana. And it's very funny. Kwa unasikia wengine wanasema da, huu mwaka bora uishe tu ile manake sasa itakuwa siku 5 alafu kuna miezi kama 12 na kusubiri. So mimi nimtie moyo yule ambaye anahisi amekata tamaa kwa sababu muda bado upo na muda bado, of course muda usubiri, muda unaenda. Sawa. Kwa hiyo kwa muda huu mchache ambao bado upo, mtu ajipange aone jinsi gani ambavyo anapambana kwenda kufikisha malengo yake. Kwangu mimi naona tu ni mwaka ambao umebadilika, na kizuri ni kwamba unagawanyika kwa mbili. Unajua eh? 2024 kila huku mzee 10, kila huku 12. Kwa hiyo si unajua ile inaenda hesabu zile. Kwa hiyo hii kidogo pia inaonyesha ni kama mwaka unagawanyika vizuri, nafikiri pia ni sehemu fulani hivi, sign fulani hivi kwamba mambo yatakwenda kuwa mazuri kuliko ile mwaka ambao unakopo ni tasa ama witiri. Unajua hii namba hii namba shufwa. Mambo mbali sana, najua hapo ndo wanakumbusha mbali.
Sio vitu vyangu lakini
Namba witiri, tasa, shufwa. Hii namba shufwa 2024. Kwa namba ambayo inagawanyika. Kwa hiyo ukiangalia kwa muktadha huo unaona kabisa kwamba kuna gawio lako. Kwa hiyo ni wewe tu unacheza vipi karata zako upate fungu lako tuondoke.
kwangu mimi ukiniuliza best MC kwa mwaka 2023, sio kwamba mwaka 2022 na 21 na 20 kwamba ulikuwa hujafanya vitu vikubwa, but for my side nimeona awards ukipata mwaka 2023. Nimeona ukifanya kazi na mataasisi makubwa. Nimeona ukifanya kazi na government. Kwa kifupi sana tuelezee namna jinsi mwaka 2023 ulikuwa kiasi gani kwenye mafanikio yako.
Well, 2023 umekuwa na mafanikio mengi sana kiukweli ukilinganisha na miaka mingine iliyopita, kwa sababu mbali tu na kuwa MC, Kuna kama milango mingi imezidi kufunguka na channels nyingi zimezidi kujitokeza, fursa nyingi zimezidi kuonekana kupitia mimi Gara B, sawa eh? Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru sana Mungu kiukweli. Ukienda kwenye upande wa MC bado nimeendelea kufanya vizuri kama mwenyewe ulivyosema, nimefanya kazi na watu mbalimbali na kaliba tofauti tofauti, dhifa unajua za kitaifa, nimefanya na watu maarufu unajua Yes, harusi kubwa kubwa, shughuli kubwa kubwa, corporate events nyingi, si ndio? Lakini ukiangalia mwaka 2023 pia ndo nimekuja kuonekana rasmi kwamba mimi ni mwigizaji ambaye niko vizuri, you see, yeah.
Yeah, by the way hata kwangu ilikuwa supply.
Umeona, yes, people appreciating, though nilianza kama kuna mwaka 2022 pale. Kwa 23 ni kama nimegongelea misumari kwamba bwana nimeingia miguu miwili alafu show show nakamua. 2023 ni time pia ambayo kipindi changu kile cha Mr. Right, kipindi cha TV show kinafanya vizuri, unyama ni mwingi. Tumezindua season 5 mwishoni mwishoni hapo na kinakwenda kunafanya vizuri. So naona kabisa watu pia watu wengi wanakuja na request wanaingia, you see, so naona ni channels. Lakini 2023 ni kipindi pia ambacho nimepata endorsement nyingi sana kiukweli, namshukuru Mungu. Watu wengi wameona thamani yangu, wameona kabisa kwamba akikaa Gara B akizungumzia jambo letu tunaondoka, umeona eh? So shukrani na shout out kwa makampuni yote ambayo wameona Gara B na wanaweka mzigo, tunafanya kazi. So 2023 imekuwa ni baraka kiukweli. Yes, na mimi na familia yangu na watu wangu tuko vizuri, tunashukuru Mungu kiukweli.
Kwa upande wangu mwaka 2023 ndo nimeona nyumba ya MC Gara B. Yeah, mimi ndo mara ya kwanza nimeiona mwaka huo uliopita. Bonge la nyumba. Investment ya kutosha. Watu wakawa wanabishana sana pale Gara B kapanga au ni kwake. Na kama ni kwake, why Gara B kuwa na kelele nyingi kama za hawa mastaa wengine ambao tunaona ma celebrity wana nyumba afu kelele zinakuwa nyingi.
Kwanza ile ni nyumba yangu na nashukuru sana bro, nashukuru sana, ni nyumba yangu na nimehamia pale mnamo mwaka 2017.
Wapi niko nyuma?
Yes. Wewe 2023, mimi toka 2017 nimeshahamia kwangu, you see.
Niko nyuma sana.
So nilio 2016 nikafanya ujenzi, 2017 nikahamia mjengoni. Kwa hiyo ni nyumba yangu ambayo of course anytime soon pia naweza nikahama nikaenda sehemu nyingine. You see, yes, yeah. Kwa sababu ni hatua tu, nasema bwana natoka hapa natoka hapa, sababu hizi nyumba pia ni sio liability, ni asset. Unajua nyumba iko pale ni bado ni ya kwako, kuna kizazi kipo na watoto wa kutosha. Siku unaweza kutoka unaotesha kitu kingine, unaotesha kitu kingine. Hivyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo pale mimi ni kwangu, na speaking of makelele, makelele, kila mtu ana huka yake. You see, kuna mwingine nyumba yani bado ni it's a big deal, unajua eh? Yes, and kwa mimi it's not a big deal kwa sababu ni malengo tu. Sababu kuna mtu ambaye anaweza kamiliki magari ambayo yanaweza akawa na thamani zaidi hata ya nyumba ambayo mtu anaishi. Kwa hiyo ni priority, mtu anaziwekea vipi na malengo yake, vipaumbele vyake ni vipi. Sawa eh? Kwa hiyo kama mtu aliweka kipaumbele kwamba this time nitengeneze nyumba na ilikuwa ni ndoto yake, na kwa sababu ni celebrity anaona ni vizuri akashout, nafikiri sio kosa. Na mtu anasherehekea mafanikio yake. Yes, let him or her celebrate mafanikio.
Mwijaku leo amezindua nyumba yake na watu wengi ambao wanafahamu pia endorsement zenu mlizofanya kwenye nyumba wanamuona Mwijaku kama ana shamba fulani hivi, lakini mimi nimekuelewa, labda ilikuwa ni dream yake kumiliki nyumba ya vile, acha afurahie. So Mwijaku ni mshikaji wako pia sana, tunajua hichi anachokifanya leo, anazungumza sana, hakuna mtu ya nyumba kama ya kwangu East Africa. Kasema ni Garib Mo, kumbe umesikia eh? Na si utajiri gani? Try again, afu anafuatia yeye, yupo sawa.
Yeah, I know hayuko sawa. Yupo, unajua Mwijaku ni mzuri kwenye kubrag, unajua eh? Yes, kuna watu wametulia na wana majumba ise. Labda kama hajapata nafasi ya kutembea, ila ukitembea maeneo kuna huko Kigamboni kwake alipo huko kuna watu wamefanya mabalaa. Umeona eh? Ukienda huku mitaa ya Mbweni huko kuna mabalaa, ukienda Goba huko kuna mabalaa, ukienda huku Mbezi, yani watu wana mabalaa na wametulia yani ile.
Hello kama Gara B.
You see, so anaposema hivyo ni katika kubrag tu na kujiona anajiweka kwenye position fulani, lakini kiukweli Ana kila sababu ya kujipongeza na kila sababu ya kufurahia mafanikio ambayo ameyafikia. Na nafikiri watu wengi wanaona kabisa kwamba kuna ambao wanaona ni ushamba, lakini kuna wengine ukienda ukiwa unamwangalia in a positive perception ni kwamba ana kila sababu ya kupongezwa. Kwa sababu sio wengi pia ambao walikuwa wanaamini Mwijaku anaweza akamiliki nyumba. Hata wewe ulikuwa uamini na nyumba nzuri ya ghorofa, mashallah. You see, so mimi nafikiri ukiangalia kwenye hiyo perspective ana kila sababu ya kujipongeza yeye mwenyewe, kwa sababu tunamjua siku zote Mwijaku akiwa na gari tu hapo anajisifia, akiwa na TV nzuri anajisifia, mke wake yeye ndo mzuri siku zote. Sasa kwa hiyo leo kama na nyumba ni ya kwake, let him brag, man. Yeah, so sio kitu cha ajabu. Aendelee tu kufurahia, aendelee kujipongeza, aendelee kufurahia mafanikio.
Kuwa na kitu na kuwa proud na kitu chako sio vibaya. Kudharau vitu vya wengine kwa upande wako ni vibaya, sio vibaya.
Kudharau vitu vya wengine nafikiri hiyo ndo mbaya. Yes, kudharau vitu vya wengine hiyo ndo mbaya, kwamba wewe umejaliwa, si ndio? Alikujalia wewe ndo huyo kanijalia mimi, si ndio? Au kaninyima, yes, thank you, thank you very much. Alikupa wewe ndo kaninyima mimi. Kwa maana hiyo leo hii ni kwamba it's just a matter of snap the finger. Unajua huyo huyo aliyekupa wewe anaweza akakiondoa each any time, you see. So kuna leo na kesho, hautakiwi wewe shukuru Mungu na akizidi uombee wenzako pia wafanikiwe, si ndio? Kama kuna njia za kuonyesha kwamba unaweza ukapita njia fulani na wao wakatoboa, waonyeshe, lakini sio kwamba una dislike, umeona kitu gani bwana, kwamba huyu bwana huyu kitasa changu bwana, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye.
Ni nyumba ya Gara B. Lakini kitasa umekiona?
Kitasa nimekiona na vipo China vile, na of course na kuna baadhi ya maduka pia yapo, na ni teknolojia tunabadilika na hiyo itakwenda, kwa sababu kwa mfano hizi nyumba, mbona yeye nyumba yake ni contemporary. Contemporary ni nyumba ambazo zimeingia zina msimu wake fulani hivi ambao ndo unaishia. Sawa. Kuna aina nyingine za nyumba zinakuja. Kabla hapo kulikuwa kuna maji magorofa yalikuwepo, lakini hayakuwa contemporary. Kwa hiyo ni zile era zinakwenda zinabadilika. Baadaye kitasa kile kitakapo switch tena, itafika baadaye mtu ukifika kwenye mlango unafanya mlango unafunguka.
Noma. Umeona kitasa kina kamera kabisa pale.
Of course kitasa ni unyama, ndio maana nasema ni kwa muda huu of course kile kitasa kipo kwenye nafasi yake na kinakwenda na wakati, si ndio? Kwa hiyo mimi nampongeza pia kwenye hilo. Na ndio maana amekionyesha, ndio maana hajatuonyesha vitasa vingine, amekupeleka specifically kwenye kitasa. Umeona? Ndio maana kwa nini asikuonyeshe vitasa vingine, amekupeleka kwenye kile kitasa ili uone kinapofanya kazi kinafanyaje. Kwa maana hiyo kwa sasa hivi kitasa kile kipo on point, si ndio? Yeah, kuna wengine wanafungua milango kutoka kutumia simu tu. Yeah, anatumia milango kufungua milango kuna nne, anapitia simu, anaangalia kile pa anafunga na lock hivyo fresh. Kwa hiyo kikubwa tafute hela. Yeah, Mwijaku hongera sana kikweli.
Brother, kwa kumalizia malizia pia mwaka 2023 kwa MC Gara B ni mwaka ambao kashindanishwa sana. Karuka viunzi vingi sana. Kakataa baadhi ya watu ambao walikuwa wanataka kutoka kupitia yeye. Kitu cha kwanza ambacho mimi napenda kufahamu, uko proud ukiona someone anajifananisha kama wewe au anasema anakuzidi wewe, wakati audience sisi hapa tunaona Gara B he the best.
Well, mimi unajua ukiwa unazungumziwa na unashindanishwa ni kwamba watu wanakuona bado upo kwenye akili za macho ya watu, bado upo kwenye fikra, unajua watu wanakufikiria. Kwa hiyo kama ikitokea kazi wanakusema kabisa one of the best. Kwa hiyo I may not be the best, but I'm one of the best. So nakuwa kwenye zile first options.
For me you are the best. Sababu wote nawaona.
Umeona? Thank you. Yeah, thank you. Sasa kwa hiyo sio kitu kibaya kushindanishwa, sio kitu kibaya. Mimi nawaga napokeaga tu kama sehemu ya challenge pia. Kuna mwingine anaweza kwa kawekwa pale afu ulikuwa mfahamu, kumbe kuna huyu pia, okay. Ngoja na mimi nianze kufuatilia. Umeona, kumbe kuna huyu pia, okay, ngoja nianze kumdig in, labda anafanya vipi. You see, kwa hiyo na hizi kazi zetu mara nyingi pia zina muda. Kama nilivyosema, itafika time of course Gara B ndo moto, lakini itafika time ataibuka, atakuja mtu mbadi zaidi mmoja kushinda Gara B. Hiyo tumeona kuna maeneo mengi tu, kuna uigizaji, kwenye mpira, kwenye utangazaji, unajua, kwenye maigizo.
You see, so anakuja mtu mbadi zaidi, alafu wewe utabaki tu labda kama legendary, unajua fresh. Inategemea tu wewe unaishi vipi na kwa muda huo wakati uko moto ulifanya kitu gani, labda ku impact the society na kutumia kipaji chako pia ulifanya nini pia. Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu kibaya watu wakiwa wananifananisha, wanajaribu kunishindanisha na mtu fulani na mtu fulani. Hiyo pia inakuwa ni chachu kwa yule mtu pia ambaye anakuwa amewekwa pembeni yangu pale, na yeye pia anakuwa anaona, ah, okay, kumbe na mimi nishafika level hizi. Kwa hiyo na yeye anakubidi anakaza zaidi kwamba yes, tuondoke safari.
But sometimes naona ni heri tuwe tunafananisha vitu angalau vinavyoendana. Juzi hapa wakati mwaka unaisha niliona Mwijaku, sijui alikuwa anatania, sijui alikuwa serious, alimfananisha Diamond na msanii mpya wa Suti Bega, anaitwa Benson. Yeye aliweka in serious way. Sisi wengine tulikuwa tunaona ni kama utani, but watu wengine pia walikuwa wanaona kama ni serious. So alikuwa anajaribu kucompare vitu ambavyo havifanani. So for your side, unapoona kabisa, yani mimi huyu, yani kwanza hata sikuwa namjua, inakuwaga inakukata sana, inakuwaga inakuchukiza.
Ano, mie ni kati, yani kati na wala inichukizi kwa sababu yule ambaye ameamua kufanya vile amefikiria akaamua kufanya vile. Wakati mwingine anaweza akafanya vile kwa ajili labda ya kupush whatever ambacho anakuwa ameamua kukifanya, unajua yes. Kwa mfano kama alichokuwa anakifanya Mwijaku nafikiri ni promotion tu kwa ajili, unajua yes, ni promotion. Kile mtu mwingine ambaye alikuwa mjui Benson anakuja kumtafuta sasa, kwani huyu Benson ndo nani? Unajua yes. Yes, so kwa hiyo ikitumika hivyo pia sio mbaya, kwa sababu mimi mara nyingi I'm a very positive minded kind of person. Niko very positive. Waga sipendi kuangalia sana negative side. Naangalia the positive impact ya ile pale. Sawa eh? Kwa sababu nikiangalia negative naona hakuna chochote ambacho kinafanyika, kwa sababu wewe ukishanifananisha na mtu ambaye ni amateur. Sawa? Unaona kabisa kwamba huyu ni amateur. Kwake yeye ni tayari ni promotion. Umeona eh? Kwa hiyo kwa nini asiende, aende, alafu tutakutana at the top.
Watu pia wanapenda IQ yako brother. The most you talk, smart people, mtu aliyesoma sana na nini. Sio kila mtu anakufahamu vile kama watu ambao wanafuatilia mitandao wanakufahamu. Gara B amesoma sana,
Garabia mna nimesoma kawaida tu. Mimi so far nina degree tu, na degree moja. Yes, watu wengi wanayo, na nilikuwa najaribu kupursue masters, mambo yamekuwa mengi hapa. Kwa hiyo naenda naishia kati, narudi naenda naishia kati, kudefend yale ma dissertation and stuff. Kwa hiyo siku nikaa nikitulia hivi ni nafikiri mwakani inshallah naweza nikavaa joho la masters yangu. Lakini mimi kitaaluma ni mwalimu. Bado nasoma, yes, kwa sababu mpaka kupursue si lazima ukae usome. You see, so mimi kitaaluma ni mwalimu pia. Pengine labda hizo hekima ambazo unazisema zinatokana na taaluma yangu ya ualimu. Yes, nimekuwa nikaa nikizungumza na watoto, yes, ambo na nini, saikolojia, communication skills ninayo, namshukuru Mungu kwa maana hiyo hiyo pia inakuwa inanisaidia kwa namna moja ama nyingine. Yeah, lakini sina udaktari, sina PhD.
lakini unaishi kama hivyo vitu unao.
Yeah, of course, kwa sababu pia watu walionizunguka, watu ambao nadili nao ni watu ambao ni professional, watu ambao ni smart, unajua. Kwa hiyo wote najaribu kuishi nao, tunaishi nao hivyo fresh.
Sawa.